Akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Mstari wa 3 nasema, na alipokuwa hawezi kumficha tena, hapa ambapo tutakapofundisha jioni ya leo, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Baba, asante kwa ajili ya neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya majira haya. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa yote. Asante kwa ajili ya majira haya ambayo tunaenda kusikiliza neno lako, kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaketi. Jioni ya leo ni jioni ambayo tutakayojifunza zaidi katika utaratibu na uelewa mkubwa. Nitaomba mawazo yako, fikra zako ziwe sehemu moja, unisikilize vizuri namna ambavyo tutakavyoenda kutafsiria Biblia kwa ajili ya maisha yetu. Mtu mmoja anasema amen. Nilifundisha mstari wa kwanza Jumapili asubuhi, nikafundisha mstari wa pili Jumapili jioni, na leo ninafundisha mstari wa tatu. Nilikwambia kwamba katika Biblia kila mstari una maana kubwa, na katika hiyo sehemu yetu tulionayo ya somo tulionalo la Kutoka, kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvifahamu na kuvijua. Biblia inasema, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha nyasi. Swali ni kwamba ni kwa sababu gani ametumia nyasi, na jambo hili lina maana gani katika ulimwengu tulionao leo, katika maisha ya Kutoka tulionao leo. Hatuwezi tukasoma hapa na tukaruka tu. Tunahitaji kujua siri Mungu aliyoiweka, kitu gani Mungu alichokificha katika neno hili, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mambo haya yote yaliandikwa ili kwamba yatupe mfano. Mungu alikubali uandike vitu hivi hivi tufate, tuvijue. Na Kristo, Biblia inasema, nilikuja kuyatimiza yale yote yaliyoandikwa na Torati, manabii na Zaburi. Katika kitabu kile cha Luka 24 ni mstari wake wa 40 hadi 44, anaongelea, anasema nilikuja kuyatimiza. Kwa hiyo tunahitaji kujua Mungu katimiza kitu gani katika hatua ya Musa, katika hatua hii ya mstari wa 3, kabla hatujajua hata jina la huyu mwenyewe mtoto. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka na akamoa binti mmoja wa Lawi. Nilifundisha nikasema Lawi na Yuda na Ruben ni watoto watatu ambao hawakupokea baraka kutoka kwa baba yao Yakobo. Ni watoto ambao waliokuwa wamelaniwa kijumla. Ruben alilaniwa kwa sababu maana yake alitembea au alilala na mke, ni nisemeje, awala wa baba yake ambaye ni mamake na Isakari, hawa ambao aliotenda nao vibaya. Kwa hiyo Mungu katika hili Yakobo alimlani mtoto wake wa kwanza, na Simeoni ambaye ni mtoto wa pili pamoja na Lawi. Biblia inasema kabisa, tulisoma na nyinyi, ya kwamba watoto hawa walilaniwa pia na baba yao Yakobo kwa sababu ya hasira waliokuwa nayo. Nilifundisha hivyo asubuhi na tukajua kwa nini mwanaume huyu wa nyumba ya Lawi anatoka kwa ajili ya kwenda kuoa mwanamke ambaye anatoka katika nyumba ya Lawi. Nikasema wanapotaja nyumba katika Biblia maana yake inamaanisha ukoo, taifa au kabila. Nilileta na mistari ya Biblia Kwa kuonyesha maana yake mtu wa kabila la Lawi aliondoka akaenda kumoa mwanamke wa kabila la Lawi. Nikasema kwa nini watu hao wameoana wao kama wao? Nikasema sifa kuu ya Lawi ni kuambatana. Kwa hiyo huyu mwanaume alijua nikimwoa mwanamke ambaye ametoka katika kabila la Lawi, basi sisi tutakuwa pamoja, tutaambatana zaidi kama ilivyokuwa baraka kwao. Nikasema katika Biblia yote watoto wote 13 wa Yakobo, Yakobo amemupa mtoto mmoja jina tu, na yule mtoto mmoja anaitwa Benjamini tu peke yake. Hao watoto wote waliobaki Yakobo hakuwahi kutoa jina, ni wazazi wao wa kike waliokuwa wanawapa majina. Na yenyewe ule Benjamini mdogo mpaka Yakobo amemupa jina ni kwa sababu mama yake Raheli alimupa jina linayosema mtoto wa maumivu au Benyamin. Kwa hiyo wakati alipomupa hiyo jina Benyamin, manake mtoto wa maumivu, kwa sababu mama yake alimzaa katika maumivu, ndipo baba yake akakataa kumwita hiyo jina, akasema huyu ataitwa Benjamin, maana yake mtoto wa mkono wangu wa kuume, au mtoto mwenye nguvu, mtoto mwenye uweza. Kwa hiyo ni mtoto pekee katika watoto wote 13 wa Yakobo ambao Yakobo alimupa jina. Kwa hao tuliokuwa nao Jumapili asubuhi tulijifunza na tukaomba. Na katika Jumapili asubuhi jioni tukajifunza habari ya namna ambavyo huyu mwanamke alivyotunza, alivyopata mimba yake na akamzaa mtoto mwanaume wakati kulipokuwa na sheria, lakini hakuogopa, akatafuta namna gani ya kumlinda mtoto wake. Nikasema huyu mwanamke ni picha ya kanisa ambayo pia ni mtumishi yoyote aliyoitwa kwa ajili ya kulea. Nikaleta kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 19, inasema, enyi watoto wangu ninauonea utungu kabisa wanangu. Unapotaja neno utungu katika Biblia linamaanisha uchungu ambayo mwanamke anaopata wakati wa kujifungua. Maana yake ni uchungu mara mbili, ndio wanaoita utungu. Kwa sababu tofauti iliyopo hapa katika Biblia, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema nitazidisha uchungu wako. Manake mwanamke kwanza, hata kama hakula tunda angezaa paka kwa uchungu. Amen. Kwa sababu Mungu anasema nitazidisha uchungu, maana yake nitaleta uchungu mara mbili. Kwa hiyo kiasi cha kwamba angezaa kwa uchungu, lakini sio kwa uchungu zaidi. Sasa Mungu anasema nitaongeza uchungu wako na kwa utungu utazaa. Maana yake utungu ni hali ya maumivu mara mbili. Mtu mmoja anasema amen. Hata mwanaume pia anakula kwa uchungu. Ukisoma Biblia inaeleza hapo, anasema kwa uchungu utakula. Uchungu upo, ila tofauti, mwanaume anakula kwa uchungu au anatafuta kwa uchungu, ila mwanamke anazaa kwa utungu. Amen. Kwa hiyo unaposikiliza neno utungu katika Biblia, maana yake ni hali ya uzao. Na ndio maana Paulo katika Wagalatia 4 mstari wa 19 anasema ya kwamba watoto wangu ninayowaonea utungu. Maana yake ameweka kiasi kile kama vile mama yoyote anapotaka kuzaa, maumivu anayoyapata, namna anavyoteseka. Nikasema ndo namna ambavyo Mtume Paulo anavyosema ya kwamba nimeteseka sana kwa ajili ya kupata kanisa ila Wagalatia, ninawaonea ule utungu kama vile mwanamke anavyoonea utungu watoto wake kabla hawajazaliwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Najua kuna watu wamenielewa vizuri. Amen. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nikasema katika hali ya rohoni kila mtumishi anayo sifa ambayo sifa yake ni kama sifa ya mwanamke au ya mama mlezi, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kulea, wa kunyonyesha. Kunyonyesha maana yake kuleta neno. Nikaleta waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, anasema enyi ekeni uovu mbali, mambo mashtumu, malalamiko, matusi na mambo mabaya yote ekeni mbali. Kama watoto wachanga tamanini maziwa yasiyogoshiwa. Nikasema maziwa ni nini? Ukisoma katika Waibrania 6, Biblia inaeleza ya kwamba maziwa ni neno la Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo manake unahitaji kuwa mtumishi ambaye, naongelea kwa mimi sasa, nahitaji kuwa mtumishi ambaye ni mwanamke katika ulimwengu wa roho mwenye uwezo wa kunyonyesha, kwa sababu kuna wengine pia ni wamama ila wana vifua vya kunyonyesha.
Kwa hiyo unaweza, kuna wamama wengine wako hivyo, ni mama lakini hana kifua cha kunyonyesha. Anaweza akawa ana matiti yake lakini mtoto wanyonyi, anampa chakula kingine tofauti. Kwa hiyo nitafundisha nitakapokuwa nimefika hapo. Ila jua ya kwamba huyu mwanamke hapa anamaanisha mtumishi wa Mungu mwenye uweza wa kuzaa na kulea. Unajua sifa kubwa ya mzazi si kuzaa. Sifa kubwa ya mzazi wanaitambua kwa namna yake ya kulea. Kwa sababu kama ni kuzaa, wengi wanazaa watoto na wanawatupa njiani. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Kuna watu wanazaa watoto wanawatelekeza. Kama wewe umetelekeza mtoto katikati yetu, kamtafuta ule mtoto. Ndio. Kama umetelekeza mtoto hapa katikati yetu, nenda kamtafuta yule mtoto. Ona mimi hamna.
Amen.
Au jiwe limemshika mtu kwenye kichwa. Yaani nikimchukua huyu itakuwa ni vita. Ati ule mtoto unayomwacha ndio baraka yako. Kwa sababu unamtesa, Mungu anakuwa Mungu wake na atamfanikisha. Kama una mtoto, kamchukue mtoto. Sifa ya mzazi si kuzaa, sifa ya mzazi ni kulea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lea, hata kama atakula tembele ndio sifa yako. Analelewa na nani? Na mama yake. Analelewa na nani? Na baba yake. Watoto wako wanalelewa mpaka na wajomba. Mbona umekasirika? Huu ni mwaka wa kutoka, lazima usemwe. Si nilisema jamani, kwenye mwaka wa kutoka tutachana chana vitu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo lea mtoto wako. Hata kama yupo kwa mjomba, basi sumbuka hata kumnunulia hata vifaa vya shule. Wewe mama wewe, hata kama mtoto yuko kwa baba yake, mnunulie kwa hata vifaa vya shule. Hata daftari tatu, mtoto anaenda shule anasema mamangu kaninunulia nini? Wewe umegoma hela chips tu. Ana babake. Na wewe baba, na wewe hata kama una mtoto mamake ndo anamlea, tuma hata chai. Wewe, mamake hana shida, yule anafanya kazi. Yule ni sawa, ni mamake, na wewe timiza wajibu wako. Sasa unajidai mimi ni baba, mimi ni baba. Baba gani ambaye halei? Mimi ni mama, usinione hivi. Mama gani halei? Mama jina. Lea watoto wako. Haleluya. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho iko hivyo.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji, mtumishi yoyote, hapa ndipo ninapoanzia, kwa sababu tunaongelea kwa ajili ya yule mwanamke, mwanamke wa Kilawi. Yule mwanamke ni yule ambaye mwenye ule uwezo wa kuzaa. Biblia inasema alipoolewa ndipo akazaa. Kwa hiyo mwanaume, wanapotaja mwanaume katika Biblia, kwa wanayoandika, wanapotaja mwanaume katika Biblia wanataja kichwa au kiongozi. Na ndio maana muona Biblia inasema hivi, wanawake tieni muwatii waume zenu, na wanaume pia wamtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Maana yake tunapotaja kwamba kanisa hivi tulivyo ni mke wa Kristo, maana yake Yesu Kristo ni mwanaume, maana yake mmiliki, mtawala, kiongozi. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo ndio maana mambo ya rohoni kabla hujaanza kuyaelewa, unahitaji kuelewa kwanza mambo ya mwilini namna yalivyo, ndipo utaelewa mambo ya rohoni. Na ndio maana Yesu anawaambia kama bado hamjaelewa mambo ya roho, ya mwilini, itakuwa ngumu kuelewa mambo ya rohoni. Wanapotaja mwanamke, maana yake ni yule aliye chini na mwanaume yuko juu yake. Ndio maana kanisa la Kristo, kanisa ni mwanamke na Yesu ndio mwanaume. Maana yake sisi waliokoka tuko chini na Yesu yupo juu yetu.
Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema, Mwanzo 3, anasema, anamwambia mwanamke, anasema ya kwamba mwanaume atatawala juu yako na tamaa zako zitatoka kwake. Maanake ukihitaji kitu utamwomba yeye. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Katika ulimwengu wa roho, neno hili katika ufunuo ndicho Mungu alichokiandaa. Ndio maana kanisa linaitwa bibi harusi na bwana harusi anaitwa Kristo. Maanake tukiwa na mahitaji yetu tunahitaji kumwangalia Kristo kwa sababu yeye ndio mume. Sasa hapa ni kama vile Bwana Samson ameimba watu wafanye kazi. Sasa ukiwa mwanaume katika hali ya kawaida na upigi kazi, wewe sasa sio mwanaume, sasa wewe sijui unaitwaje. Sasa hii mimi sijui unaitwaje Mungu, kwa sababu Mungu anachosema ni kwamba mwanamke mahitaji yake yote yatatoka kwa mwanaume, manake yeye atatamani kwake ili mwanaume ampe. Asante Mama Oswald, Mungu akubariki kwa kigelegele kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa katika ufunuo wa mambo haya, maana yake Yesu Kristo ndiyo kichwa, sisi ndio sasa tunamtegemea Kristo ili Yesu atusaidie sisi. Ndio maana bila Yesu kanisa haliwezi likasonga. Yesu ndio kichwa, sisi ni kiwiliwili chake. Kanisa sisi ni kiwiliwili. Kwa hiyo tunamtamani Kristo atusaidie. Tamaa za mafanikio yetu sisi zinatoka kwa Kristo. Tamaa za kuendesha magari zinatoka, lazima tumupe Kristo. Tukiwa na tamaa ya kujenga nyumba tunamwambia Kristo, kwa sababu yeye ndio kichwa, ndiye atachukua hela na kutupa. Yaani ndivyo mambo ya mwilini kadri yalivyo katika mwili, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu kabla ya kwanza kufundisha vitu vya rohoni aliruhusu kwanza mambo ya mwilini yatangulie, ili ya rohoni yakija tutayaelewa vizuri. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ndio maana katika hiyo, kama wewe umeokoka, unahitaji kuweka akili na ufahamu wako kutoka moja kwa moja kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Nichukulie, pokea. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Ndio maana tamaa zetu sisi ziko kwake. Hebu tusome hapo. Tunatafsiria Biblia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 3 mstari wa 16, angalia anavyosema. Akamwambia mwanamke, hakika nitauzidisha uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, kama nilivyoeleza mwanzo, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Neno hili tamaa itakuwa kwa mumewe, tunapoingia katika ulimwengu wa roho, tunapoingia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu tulionao leo wa kanisa, sisi tunamilikiwa na Kristo, tunatawaliwa na Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana tukihitaji kitu tunahitaji kuomba Kristo. Hatuhitaji kwenda kumwomba sijui Mama Selo. Oh, Mama Selo niombee, nisaidie. Mama Selo wanayoombaka Mama Selo. Hawa hapa hapa hamna. Mama Selo, mama wa mtakatifu, tusaidie sisi, tuombee kwa Mungu ili kwamba amna. Hapa Biblia kwa namna hii, Kristo ndiyo mtawala wetu, Bwana wa kanisa, bwana harusi wa kanisa, Bwana harusi wa huduma ya Jerusalem Apostolic City ni Yesu peke yake. Ndio maana tunahitaji kuleta mahitaji yetu kwake. Kama vile mwanamke yoyote analeta mahitaji kwa mume wake. Mume wangu sina mafuta, mume wangu unga hamna ndani, mume wangu hiki hakuna ndani. Hivyo hivyo tunavyofanya, wamama wanavyofanya hivyo, ndiyo namna ambavyo kanisa linahitaji kufanya hivyo kwa Kristo. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa nini? Kwa sababu wote tulivyo hapa, peke yake Mungu, peke yake Mungu ndiye aliye na majibu ya maisha yetu. Ndiye ana hela unayotafuta. Yeye ndo ana nyumba unazozitafuta. Yeye ndiye aliye na akiba ya maisha yako. Shangilia kwa ajili aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili aliye hai. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye anayotajwa katika Kutoka 2, ambaye amezaa mtoto wa kiume, huyu mwanamke ni picha ya yule ambaye ni kanisa au mtumishi ambaye kazi yake ni kuzaa watoto kwa njia ya Injili. Mtu mmoja anasema amen. Kwa njia ya Injili. Ukisoma katika ile wa Galatia 4:19 na ukasoma katika Wakorinto wa kwanza, Paulo anasema niliyowazaa katika Injili, watoto wangu niliyowazaa katika Injili. Kwa hiyo kama Paulo anaweza akazaa, kunahitajika uwepo wa yule anaweza akaweka mbegu ndani yake. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 13 anasema ya kwamba neno la Mungu ndiyo mbegu. Hivi kwa mtu mmoja amenielewa? Neno la Mungu ndiyo mbegu. Nani sasa atapokea hiyo mbegu? Basi Mungu ili aanze kitu, anamtafuta mtu mmoja, anamtafuta mtumishi, haijalishi karama yake ni ipi. Anaweza akawa mtume, mchungaji, mwinjilisti, nategemea. Kristo ambaye ndio mwanaume anachukua neno lake, neno la Injili, analiweka ndani yake, ili yeye anapofundisha, wewe ukiokoka tu, maana yake umezaliwa kwa neno. Shangilia kwa ajili aliye hai. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi katika ulimwengu wa roho wanatambulika sasa kama wanawake wanayosubiri mbegu ambayo ni neno kutoka kwa Mungu. Kama mjaelewa mambo ya mwilini, ya rohoni mtaelewaje? Ndivyo Yesu anaeleza watu. Anasema kama ya rohoni baba, ya mwilini hamjaelewa, ya rohoni yatakuwa ngumu. Kwa hiyo unahitaji kuelewa kwanza mambo ya mwilini kadri yalivyo, ndipo rohoni utaelewa. Kwa hiyo sasa, wakati wowote, mahali popote ulipokuwa umeokokea, sehemu yoyote ulipokuwa wewe umeokokea, yule mtumishi katika ulimwengu wa roho ni mwanamke ambaye alipokea neno, ujumbe kwa ajili ya maisha yako. Maana yake kama siku hiyo watu wanne wameokoka, maana yake mbegu iliyoingia ndani yake ilizaa watoto wanne kwa lile neno lake. Waliozaliwa ndio hawa. Ndio maana usione kuna watu wanazaa mapacha mpaka 10. Haya, sasa tumeelewana, eh? Tumeelewana vizuri jamani, eh? Kuna mtu amenyelewa vizuri? Ndio maana ukisikiliza wanasema kanisa ni mke wa Kristo, maana yake tuko chini yake Kristo, tuko katika miguu yake. Nia yetu kama kanisa ni kutafuta msaada kwake, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu kwetu. Kwa nini Yesu anatetea waliokoka? Kwa sababu hakuna mwanaume yeyote anaweza akawa ndani ya nyumba yake, mwizi anatikisa kwenye mlango, mwanaume anunguruma, anaonga, unamuuliza, Baba spika, baba spika, utaje jina la mtu. Baba spika, baba spika, mwizi, mwizi, nenda wewe, nenda wewe uangalie. Huyu mama asubuhi atasema, yani sina mume mimi jamani. Huyu mwanaume ni muoga jamani, ni muoga. Kwa hiyo mwanaume hata kama ni muoga, wakisha kwambia baba spika, mwizi yupo, anajitia tu nguvu. Mama anataka kukuona tu, unajitia hata nguvu na tu. Unaangalia kwa mbali, hamna kitu. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, sasa hebu angalia Umeona nyoka umekimbia, mke wako anafanyaje? Ndio katika ulimwengu wa roho tunatetewa na Yesu kwa sababu yeye ni mwanaume, anajitokeza, anapambana kwa ajili ya maisha yetu. Na ndio maana umesikia anasema ya kwamba wapenzi wake awapendaye katika Zaburi anawapa chakula wakati bado wamefanyaje? Wamelala. Kama vile baba yoyote anajitahidi kila muda awe na vitu kwa ajili ya familia yake, ndivyo Mungu anavyofanya pia. Kwa hiyo sisi kanisa hatuhitaji kuwa na wasiwasi, tunahitaji kuwa na imani ndani ya jina la Kristo Yesu, na tukaomba kwa imani, mbingu itakuwa wazi juu ya maisha yetu. Mbingu haitafungwa kwa ajili ya maisha yetu, mbingu itakuwa wazi mahali popote. Amini ninachokwambia, Yesu anakumiliki, mlilie yeye, atakupa unachotafuta. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unaweza ukaelewa kwa nini kanisa tunaitwa bibi harusi, eh? Nia ni kwamba sisi tuko chini, Kristo yupo. Ndio maana ya ile. Biblia inasema huyu mwanamke ambaye ni mfano wa kanisa, ambaye ni mfano wa mtumishi wa Mungu, aliyopokea mbegu katika tumbo lake na akamzaa mtoto. Biblia inasema akamlinda ndani ya miezi mitatu. Nilifundisha maana ya miezi mitatu Jumapili jioni. Mstari wa 3 anasema, na alipokuwa ana uwezo wa kumficha tena. Jambo hapo nitaongelea sasa hapa. Yule mwanamke aliposhindwa namna gani ya kumficha tena, maana yake unapokuwa katika hali ya utumishi kama ambao ilivyo, naweza nikakuzaa katika imani, nitakufundisha, kuna vitu nitakufundisha, kuna vitu namna nitakavyokulea. Kutafika muda inahitaji tu, itashindikana mimi kukulea, kukubeba zaidi. Inahitaji sasa nitafute namna gani ambayo unaweza ukajisimamia. Na ndio maana unaona Kristo alipokuja, Biblia inasema ya kwamba Kristo alipokuja akawalea watoto wake ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu Yesu alilea mitume 12 hawa ndani ya miaka mitatu. Siku moja Yesu ikafika ya kwamba ilibidi awaache. Ndio maana anawaambia inanibidi niondoke, manake nahitaji mpaka niwaache, manake kuna hali ambayo naweza nikaifanya, ila nitatuma msaidizi atakayokuwa pamoja na nyinyi. Manake unahitaji mtumishi kama nilivyo hapa, namna ambavyo kwamba siwezi nikakuacha ovyo ovyo. Sio hali ya kukuacha, maana yake siwezi nikakuruhusu sasa uanze kupambana katika vita vingine ambavyo sijakuandalia mazingira yaliyo sahihi yatakayokuwa mazingira ya nguvu yako. Na ndio maana ninatamani kuongea na watu ambao unapojua kuomba unafikiri kama vita vimeisha. Kuomba mwanangu, nilisema Jumapili asubuhi, hauwezi ukaomba vizuri kama hauna neno. Unahitaji kuwa na neno kwa wingi, ndipo maombi yako yatakuwa mazuri. Sasa watu wengi wanapojua kuomba huwa wanajinua sana, wakati ambapo maombi ambayo unayoyapata wewe yanahitajika yatoke kwa neno. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu ambao, nakumbuka babangu mmoja mlezi alikuwa anatuambia huko kijijini kwetu, alikuwa anasema watu wengi, alikuwa na watumishi ambao walikuwa wakubwa kwetu wakati ule. Anasema, mnaona hawa kaka zenu hawa wanahitaji ni watume mpaka wakafanye kazi ya Mungu, lakini mimi ninapoangalia nawaona bado. Lakini walikuwa wanafundisha vizuri, walikuwa wanaongoza vizuri, walikuwa wanahubiri vizuri, walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Kwa sisi tulipokuwa tunaangalia tunaona kama kweli wanafaa, lakini anakuambia mimi bado ninaona kwanza, bado ninaona kwanza hawa watu bado. Ndio maana kuna watu waliotangulia kwanza huduma, watu waliotangulia kufanya vitu wakafeli baada ya muda, ni kwa sababu walikuwa bado hawajaandaliwa vizuri. Maandalizi na ulezi ni kitu cha maana sana kwa mtumishi. Kristo anapokuja hajawatuma watu kikukukuku tu, Amewatuma watu baada ya kuandaa, baada ya kutengeneza, manake aliwaachia akajenga misingi kwao, akawatengeneza kusudi watakapotoka wawe na nguvu, wawe na uweza katika maisha yao. Mtu mmoja anasema amen. Huyu mama akashindwa sasa namna ya kumtunza huyu mtoto, inahitaji amtoe nje ili watu wengine wamwone, kwa sababu huyu mtoto akiwa ndani ni mtoto wa ndani, bado atakuwa ndani. Kuna mambo ambayo hayawezi yakajulikana nje. Kwa hiyo huyu mama anachokifanya, anaandaa mfumo utakaokuwa mzuri na usalama kwa yule mtoto, ili yule mtoto asife, apokelewe, awe na nguvu. Jambo la kwanza, tazama anachokifanya. Biblia inasema akampatia safina ya nyasi. Manake huyu mama anaanza kujenga mfumo namna gani ya kumtoa huyu mtoto nje. Sasa leo umezaliwa kwa imani, unamjua Kristo zaidi, unanena na kwa lugha, yawezekana unaona na maono, hivi vyote vipo ndani yako, lakini kumbuka nje unapoenda ni hatari. Kunahitaji namna gani wanaweza wakakujenga, namna gani wanaweza wakaweka vitu vinavyoweza kukusaidia. Huyu mama anaangalia, anasema hapana, mahali gani ambapo ninaweza nikamtuma mtoto wangu? Sio sehemu yote naweza nikamtuma, sio sehemu yote naweza nikamtuma. Mtu mmoja akaja akaniambia siku moja, nataka niende sehemu fulani sehemu fulani nikafanya kazi. Nikamwambia ukienda huko hautachukuliwa. Sasa mtu anaweza akaona kama mchungaji umezuia imani yake. Hapana, ni kwa sababu unaangalia viwango fulani haviwezi vikapambana na wewe. Najua nilete mfano wake Moses, napenda kuleta sana. Moses alipokuja akanieleza, baba, mimi nilikuwa na vitu sana, vitu vyangu vyote vimeharibika, nahitaji Mungu anipe kazi, nahitaji Mungu anisaidie. Nilimwambia kitu kimoja, nikamwambia sikiliza, kwanza unahitaji kukaa. Jambo la pili, jifunze neno la Mungu. Ya pili, jifunze kuomba, kwa sababu kama hutajifunza vitu hivi, hata kama utapata tena kazi utaipoteza. Unahitaji kwanza kuwa na mfumo wa ulinzi katika maisha yako. Hiyo kazi umeshawahi kuipata, ulikuwa nayo, ukawa na vitu vingi, lakini leo umevipoteza. Ukipata tena sasa hivi utapoteza. Tulia, jifunze. Anza kumwambia omba usiku. Unahitaji kujifunza kuomba maombi ya usiku. Unahitaji kujifunza 1 2 3. Kadri alivyokuwa anazidi ndivyo kadri Mungu alikuwa anazidi kufungua maisha yake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi sio hivyo. Watu wengi wanahitaji kutoka wao kama wao kwa sababu tu unaomba. Hapana, unahitaji kwenda pamoja na mtu aliyokulea, kwa sababu huyu ndo anaweza akakuelekeza, mtu aliyokuza. Ndio maana unahitaji kuwa na baba wa imani. Usitembee kama utakavyo. Nilikuwa namwambia mke wangu leo, namwambia muda wote ninayopanga kwa ajili ya maombi ya siku moja ya mboga mboga, bado ninaona kuna uzito katika ulimwengu wa roho. Sijui ni Mungu, sijui ni shetani, bado sijaelewa. Siwezi nikaenda kwa akili yangu, kwa sababu nikienda kwa akili yangu muda mwingine hakuwezi kawa matunda. Angalia mpaka leo tunaanza mwezi wa pili huu, mbona hatujafanya? Kwa sababu niko makini, namtazamia Bwana, bado ninatafuta namna kitu gani nitalisha ili kwamba kilete matunda. Hivyo kama mtu mmoja amenyelewa, jina la Yesu libarikiwe sana. Ndivyo na wewe unahitaji kufanya ili kwamba maisha yako yawe ya tofauti. Uwe mtu wa kusikiliza kwanza, uwe na mlezi, mtu atakayekulea, mtu atakayekuongoza. Vile vita peke yako hauwezi, unahitaji mtu atakayekuongoza. Musa alikuwa ni mtoto, huyu mtoto mdogo, bado sitaji jina lake kwa sababu chini ndio tutaenda kutaja jina lake. Huyu mtoto wa kiume alikuwa bado ni mdogo, ana miezi 3. Katika ulimwengu wa roho ni wewe, ni mimi pia. Kuna muda nilikuwa na miezi 3, Nilikuwa nikilelewa hapa miezi mitatu, sio katika ulimwengu wa mwili, naongelea katika ulimwengu wa nini? Roho. Nililelewa, nikafundishwa, muda ulipofika, majira yalipofika, Mungu akaniruhusu sasa. Sasa unaweza ukaanza. Sasa unaweza ukatoka, kwa sababu Mungu anajua hawezi akakutoa kama hajaandaa mazingira kwa njia ya watumishi wake. Huyu mwanamke miezi mitatu inapofika ana mtoto ndani yake, hawezi tena akambana, inahitaji amtoe. Lakini anamtoaje? Nje kuna askari wa Farao wanataka kuwa watoto wote wa kiume. Nje kuna baridi, nje kuna jua, kuna mbwa mwitu, kuna wanyama wa kila aina. Namna gani huyu mtoto ataweza akaishi? Kwa sababu ana miezi mitatu. Anawaza, anasema jambo la kwanza inahitaji nijue ni wapi mtoto nitamweka ili kwamba awe salama. Lakini alipojua mali mtoto anaweza akawekwa, ndipo sasa akaanza kubuni kila anaweza akafanya. Mtu mmoja anasema amen. Biblia inasema akampatia, maana yake akamtengenezea safina ya manyasi, kisafina cha nyasi. Akachukua nyasi akaanza kutengeneza hiyo safina. Nilipokuwa nikiangalia katika nyasi nikajiuliza, nimeona kabisa kwamba nilikuwa nikiuliza watu ambao wamewahi kuishi vijijini na sehemu nyingine nyingine kunieleza kidogo mambo ya nyasi na nini. Kwa hiyo mmoja akaniambia kuna nyasi ya kila aina, kuna nyasi ambayo wanyama wanakula na kuna nyasi ambayo inatengenezwa nayo vitenga au vile wanaviwekea nyanya, nayo pia ipo. Kwa hiyo katika hiyo nikaelewa ya kwamba huyu mama alibuni kitu cha kwanza kupata zile, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kutengeneza kitu kenye uwezo wa kukaa juu ya maji. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Nia ya huyu mama ilikuwa sio kuua mtoto, ilikuwa ni kumtunza mtoto. Akachukua zile nyasi akatengeneza lile tenga. Nitaeleza maana ya nyasi, tenga. Na baadaye anasema akapaka lami. Jambo la tatu anasema akapaka sifa. Sasa nikaanza kuuliza sifa ndio kitu gani kinachopaka? Basi ilibidi niulizie watu wanaojua Kiswahili. Google akatupa, kwa sababu ukiuliza wengine wanasema sifa maana yake kumtukuza Bwana. Nikasema hamna kitu hapa. Nauliza tena mwingine, Bwana sifa ni nini? Akasema sifa si sifa ya Bwana, maana yake kumtukuza Bwana. Akasema humu hamna kitu. Sasa kama wamesema wamepaka sifa kwenye tenga hii, maana yake walimpaka kumtukuza Bwana. Nikaona kwamba hapa mambo, mnaona ni mstari wa Biblia huwa tunausoma kila muda na kila wakati, ila kuna siri katika kitu chote kilichopo katika Biblia. Mtu mmoja asema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke kitu cha kwanza ni kwamba alikuwa na ujuzi mkubwa sana katika ufahamu wake, ujuzi usiokuwa wa kawaida katika ufahamu wake, ambaye alipewa na Mungu ndani ya maisha yake, kwa sababu ni kijana binti wa Kilawi. Tukaangalie kwanza kazi ya nyasi katika Biblia, kazi yake kubwa ilikuwa ni nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatafsiria Biblia. Jina la Yesu barikiwe. Tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maana ya nyasi ni nini katika Biblia? Kwa nini alitumia nyasi kwa ajili ya kutengeneza nayo hiyo safina? Isaya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ole wa nchi, ole wa nchi ya uvumi wa mabaya, iliyo mbali kupita mito ya Kushi. Kuna watu wanakumbuka Kushi. Nilifundisha hapa, Kushi ni mtoto wa nani? Mtoto wa kaka yake na Misri. Anasema ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya nyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyangao watu ambao mito inakataa chini yao. Kwa hiyo wanapotaja nyasi katika Biblia tunaona ya kwamba kazi kubwa ya nyasi ilikuwa ni kutengeneza nayo vyombo vilivyokuwa vina uwezo wa kukaa juu ya mito, juu ya bahari na kubeba ujumbe ndani yao. Kwa imani yake nyasi ilikuwa ikitumika kwa kubeba ujumbe ndani yake. Huyu mama anapochukua nyasi amefunuliwa na nani? Amefunuliwa na Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anamupa ufahamu. Unataka mtoto, ule mtoto aishi, tengeneza tenga, tengeneza hiyo safina, chombo kitakachokaa juu ya maji. Biblia inasema katika Isaya ya kwamba katika nyakati za kale wakitaka kutuma wajumbe, leo ni kawaida. Rais Samia Suluhu Hassan mheshimiwa akiwa anataka kumtuma mtu Marekani kwa ajili ya kumwakilisha, watu watachukua ndege, ataenda akionana na waziri, haitegemei ni nani aliyotumwa. Akifika pale ataongea, baadaye anaweza akarudi. Lakini kwa wakati wa zamani hakukuwa na Air Tanzania, hii ilikuwa haipo, lakini watu walikuwa wanabuni namna gani wanaweza wakatengeneza kitu kinaweza kikatembea juu ya maji ili kilete ujumbe. Kwa hiyo kabla yoyote wewe haujatolewa, inahitaji kuandaliwa kitu kitakachokusupport ili usizame. Watu walioanzisha biashara wakazama ni kwa sababu walitoka pasipokuwa na vitu vyenye uwezo wa kubeba vile biashara katika maisha yao. Kwa sababu wewe ni mjumbe, unahitaji kitu kitakachokubeba ili kwamba usizame na usipoteze fedha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kazi kubwa huyu mama anayoifanya, anatengeneza kwanza safina. Angalia mwanangu, unataka kuolewa, uwe makini sana. Hebu ulize Mungu anasema nini. Usiende tu kwa sababu ya sura ya mwanaume au mwanamke. Tamani kujua Mungu anasema nini, ili kwamba usije ukazama, usije ukazama ukaanza kuapa, ningejua, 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 ningejua. Unaapa bure bure kabisa. Ulienda kwa akili yako, ulienda kwa mawazo yako. Unahitaji kumtafuta Mungu akupe uhakika, ili utakapotoka utoke na ujasiri. Hata kama uteka hautazama, ndoa ile haitakuzamisha, hautaenda mahali ambapo utakapoteseka. Unahitaji kujifunza kumuuliza Mungu ili utumwe pamoja na kitu kinaweza kikakubeba ili usizame, wala jeshi la Farao lisikupate. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kumbuka nia ya Farao ni kupata watoto wote wa kiume na kuwaua. Huyu mama anaangalia mtoto huyu nikimpeka vibaya atauawa, nitapoteza, nafanyaje? Nini naweza nikafanya? Ndio maana unahitaji kuwa na mtumishi mwanangu, unahitaji kuwa na baba wa imani anayekuwa Bwana anamtumia kwa maarifa ndani ya akili yake, anaweza akakuongoza. Akili yako ni nzuri, lakini kumbuka akili ya Mungu ni bora kuliko ya kwako. Jina la Yesu barikiwe sana. Kuna kaka mmoja nilikuwa namwambia wife leo, nilimwombea Mungu akampa kazi. Siku ambayo amepata kazi, sikiliza anavyoniambia, mtumishi, Mungu ni mwema, nimepata kazi, nimeajiriwa tayari. Nilimwambia ukisaini mkataba niambie, kwa sababu kazi huwa inapotea mwanangu. Akaniambia tayari mimi niko ndani ya mkataba, na pia namshukuru Mungu kwa sababu haya ni maombi yangu, nilikuwa pia nikiomba na mama yangu pia kaka akiniombea, na wewe pia ukaniombea, ndio maana nimepata kazi. Nikasema umesota sota, mamako alikuombea ukasota, umefika Jerusalem, unafika Jumatano, naomba kwa ajili yako, siku 4 tu unaitwa kazini, mahali ambapo ulipokuwa 1 2 3 hata 3 4 5. Leo moyo wangu kaumia.
Sikuwaki mtu wa kunena mabaya, nikatulia. Nikaliweka ndani ya moyo wangu, kwa sababu najua mke wangu nikimwambia ataanza kuumia, anaumia huyu. Akisikiliza nimesema anaumia sana. Kwa hiyo nikalitunza moyoni kusudi lisije likaleta Siku moja naona ananipigia simu. Nikakata simu yake. Na mimi nina kiburi changu mwanangu. Mimi nina Yesu wangu, wewe una kazi yako. Yesu wangu ana uwezo wa kumpa mtu yoyote hela na akanipa. Wewe unaweza ukajidai, lakini Yesu ndio anayofanya kwa watu. Nikamkatia simu. Akapiga, nikakata simu. Akipiga na yeka na kandege, nimesafiri. Nikajua sijui kwa nini kwanza ananipigia kwa sababu gani, ili ajionyeshe tena kwangu au kwa sababu. Siku zimepita zimepita. Nikaona akabadilisha mtindo wa namba, akapiga na namba mpya, hapo ndo akaniweza. Alipopiga namba mpya, kwa sababu mimi huwa nachukua namba zote ambazo sizijui. Nikakubonyeza hapo, unasikia tu, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mbona unapumua? Hapana, nilikupigia sijui nini. Nikamwambia nilikuwa busy. Sasa sijui mimi juzi imetokea tu mimi nimeitwa tu moja kwa moja na ule piga Ijumaa. Siku moja nilisema watu wanasema wachungaji matapeli, kuna washirika na nyinyi matapeli. Ndio. Ukishaombewa tu Mungu ameshakubariki, unatoa mapembe yako. Ndio. Unaona mtu anatoa mapembe yake. Hapo yeye sio tapeli, ataenda kuzunguka huko, ikisha kukwama ndo anarudi sasa na macho mekundu. Ulipoenda wewe haukujua kwamba na mimi ni binadamu. Nikamwambia mke wangu sitamwombea, ila nitamrudishia tu ya kwake. Mwambie mama akuombee, ili mkifanikiwa tena huko msinikumbuke, kwa sababu wenyewe ulifanikiwa hujanikumbuka. Sababu utafanikiwa sasa hivi ndio utanikumbuka tena. Hapo si ndio utakuja kusema yani siku hiyo tulipomaliza mchungaji nikafanya nne kavu, ndio Bwana akanijibu. Watu kama hao waende mbali na maisha yao. Bora nipambane na hao wengine hawa jamani, wanayojua hata wakipewa wakipata 50,000 wanajua yupo baba anatuombea huko, tukampa hata 5,000. Bora hao. Ukiongelea mwenyewe mchungaji watu wanabaki kimya. Yaani ungesema wachungaji matapeli, sasa sema baba tupone. Wanadamu ndio tabia walionazo. Unapokuwa unafanya hivyo yako vizuri, Mungu baba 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 baba. Baadaye mtu akisha kupata anaanza kukuona wewe kama mtu wa kawaida, kama mtu wa kuteseka vile, lakini anasahau kuna mtu aliyoteseka usiku kwenye magoti kwa ajili yako. Kuna mtu aliyopiga magoti kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu aliyonyenyekea machoni pa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Mtu aliyoshindwa kufunga macho yake kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekupa tu kidogo tu. Nani anakuambia Mungu atanipa kile alichokupa wewe? Nani kakueleza kwamba Mungu aweza kaniinua kama atakavyokuinua wewe? Na ndio maana Mungu sasa hivi anajua kimya kizuri sana. Sema baba tupone, hii haipo. Amen. Sawa sawa. Sawa sawa. Moja siku moja ametoa malimbuko yake, sijui ilitokea nini, akaanza kuongea sijui mimi, sijui nini, sijui nini. Nikamwita nyumbani, nikamwambia njoo. Imeshapita kama wiki 3 4, ilikuwa ni mwaka jana. Nikamwita nyumbani, nikamwambia njoo, kaa hapo. Nikaingia ndani, umeshapika miezi 4. Kaona nikatoa kitu fulani hivi, kafungua ndani, nikatoa hela yake 1,100,000 Na 100,000. Chukua hela yako. Ya nini mtumishi? Mwambie malimbuko yako. Sasa chukua malimbuko yako. Si umepata? Haya. Mchungaji, mtumishi, mimi sasa naomba tunisamee. Ni alinena kwa siri nyumbani kwake. Nikamwambia alichokinena kwa siri. Kwa sababu Bwana Mungu wangu aliona. Ulipokuwa unasota wewe, wakati ule unakumbe ukiwa kwanza haujapata kazi, niko mtumishi mzuri. Ukishapata kazi nakuwa mtumishi mbaya. Ana tamaa. Nimekuombea bila hata senti wewe. Mimi napata tamaa gani? Nikamwambia chukua hela yako. Mama akaanza, hawarudishake hivyo utamletea laana. Nikamwambia mimi anapoongea yeye hapa kwanza ameleta kitu gani? Mtu hawezi akanyaibisha katika hili. Sijawahi kumwomba Mungu mimi kumfanyia kazi. Ameniita Mungu. Sijawahi kuandika barua ya kutafuta kazi kwa Mungu. Sijawahi kusoma kwa ajili ya mimi kuwa mtumishi. Ninaposikia kama mtu akiongea vibaya kwa ajili yangu kuhusu kitu fulani, huwa namkumbushaka Mungu, haukuniita kwa kunizalilisha kwa hao watu. Sikukuomba mimi kuwa mtumishi hata siku moja. Nilikuwa nakuomba nipe hela nikutumikie kwa hela yangu. Nijenge makanisa, nisapoti. Ndio iliyokuwa kama maombi yangu. Sikuleta kwenye mic mimi. Sasa uwezo ukanileta Mungu kwenye mic watu wanidharau nje hapa. Ashukuriwe Mungu. Kalia, Baba samahani, naomba unisamehe. Ulisema haujasema? Nilisema. Nikamwambia, unajua kuna Mungu anajua sirini, naelewa. Haya. Piga makofi, magoti hapo, akapiga. Mwambia rudisha sasa. Nirudisha mwaka jana ndio. Mwambia rudisha sasa hiyo, akarudisha. Nikaweka mkono juu yake. Mwaka huu kitu alichokikosa mwaka jana amekipata mwaka huu katika viwango vikubwa sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Waliwachagua watu siku 12 ili kwamba waende mahali pale ni pazuri, watu wote walipokuwa wanapatolea macho. Akainuka kiburi ndani yake. Mungu akamgonga. Walimkata Yesu siku ya kuondoka na begi lake. Anamwambia wewe hawendi. Ha, bosi hawendi. Baki sehemu yako, mwingine anaenda. Ambia jirani yako, Mungu huwa wanamheshimu pia, hata watumishi wake pia. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke alichokifanya ilikuwa kwa ajili ya mapenzi kabisa, mapenzi ya dhati kwa ajili ya mtoto wake. Hakuna mtu naweza nikamshauri kitu cha tofauti humu ndani hata siku moja, kwa sababu najua mafanikio yako ni mafanikio yangu. Sifa ya mzazi yoyote ni wakati mtoto wake anafanikiwa. Mtu mmoja anasema amen. Sifa ya kila mzazi ni wakati anapoona mtoto wake anafanyaje? Anafanikiwa. Ndipo naye mzazi anaweza akafurahia, na mzazi anajulikana hivyo zaidi kwa njia pia ya mtoto wake. Na ndio maana mimi katika maamuzi yangu huwa natamani watu wote wafike katika viwango vyema, na najua ya kwamba mtavifikia, na najua ya kwamba mtafika na zaidi na zaidi. Huyu mama alijua huyu mtoto lazima nimtunze kwa sababu ni baraka. Huyu mtoto ni baraka, na ndio maana aliamua kumtunza, akatengeneza hiyo safina ya nyasi. Manake akaanza safari, akaenda kukata hiyo nyasi, akakata hiyo nyasi, akarudi nayo nyumbani, akaanza kuisuka, akaanza kusuka, akaanza kuisuka, akaanza kuisuka. Mtoto amekaa, wanamwandalia. Kazi ya mtumishi Mtoto amelala, lazima uombe kwa ajili yake. Mtoto yawezekana bado hawezi kama niweze nikasema na wewe omba, lakini ni jukumu langu kuomba kwa ajili yako, nisuke kitu kitakachofanya nguvu yako, kitakachokubeba ili kwamba usipotee. Na kitu pekee ninachoweza kukisuka ndio hicho, ni maombi yangu kwa ajili ya maisha yako. Maombi yanasuka vitu ambavyo haviwezi vikasukika na wanadamu. Maombi yanasuka vitu ambavyo haviwezi vikasukika na wanadamu. Ndio maana tunaingia, nafungua Biblia, nasoma, baadaye naomba, nabariki wanangu wa Jerusalem Apostolic City, ninawabariki e Bwana, Bwana Yesu nawabariki, ninawabariki. Unabariki wale watoto, unaendelea kuwabariki kwa sababu najua ipo siku na muda, majira yatafika na maisha yao yatakuwa sawa. Nami nakwambia, haijalishi unachokipitia, haijalishi unachokipitia, Mungu aliyoniita kwa ajili yako yupo, na wewe utapiga hatua, na wewe hatua, na wewe utapiga hatua, na wewe utapiga hatua, na wewe utapiga hatua, na wewe utapiga hatua, utafika katika viwango vikubwa. Vipi? Jina la Yesu barikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Utainuka kwa sababu najua ya kwamba kazi ya mzazi sio kusinzia. Siwezi kusinzia kama wewe mwanangu, kwa sababu wewe unaenda kazini pia unachoka, najua unaenda kuzungusha vitu vyako pia najua unachoka, na ndio maana Bwana amenipa muda huu mrefu nisifanye kazi ili kwa ajili ya maisha yako, ili kazi yangu iwe kukusukia kitu kitakachokubeba, ili usije ukazama, ili usije ukazama. Nami natangaza katika jina la Yesu, hakuna nguvu yoyote itakayokuzamisha, hakuna nguvu yoyote ya giza itakayokuzamisha. Wakikuloga utazama, wakikuloga utazama. Wanayotangaza ya kwamba atazama huyo, yupo siku biashara yake itaharibika. Ninasema kwa jina la Yesu, biashara yako haitaharibika, watoto wako hawataharibika, kazi yako haitaharibika, mume wako hataharibikiwa. Sema sitazama. Nakwambia kabisa, hautazama. Hauwezi ukazama, kwa sababu kuna kitu kinaandaliwa. Kazi ya mchungaji, kazi ya baba wa imani, kazi ya huyu mama ni kusuka vitu ambavyo mtoto ana uwezo wa kuvisuka. Kusuka kitu ambacho mtoto ana uwezo wa kusuka, kufanya maombi ambayo watoto hawana uwezo wa kufanya, kusoma Biblia katika viwango ambavyo watoto wake wa imani hawana viwango vya kuvisoma, kufundisha zaidi ya watoto wake wa imani, ili kwamba azidi kusuka kitu kigumu juu ya maisha yao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo, na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo anachosuka anatengeneza ujumbe, kwa sababu anasema watu wanayotengeneza vyombo vya nyasi kazi yao viko vyake tu, na hivi vyombo vimebeba ujumbe ndani yao. Mtu mmoja anasema amen. Hiyo ni jambo la kwanza. Nimesema ya kwamba nyasi ya kusuka, kukata na kusuka ni neno la Mungu. Nasoma kuna mistari ninayoichukua, naileta, naifafanua vizuri, ndani yayo naanza kuomba, naanza kusuka, natangaza baraka. Mungu, wale waliokuwa hawawezi wakapiga hatua, Baba wapiga hatua, Baba waendelee, hata kama katika familia zao walisema watu hawawezi wakafanikiwa, lakini kwa sababu umewaruhusu waje Jerusalem Apostolic City, watu hawa Baba wafanikishe kwa jina lako na kwa utukufu wa jina lako. Mungu atakufanikisha kwa uwezo wake pekee yake juu ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Lakini haya hivi vyote vitakuja kwa njia ya kusuka, kukata nyasi na kuanza kuisuka. Na hiyo haitoshi. Biblia inasema jambo la pili, akaipaka lami. Anapopaka lami hiyo, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kazi ya lami nayo kabla haijaanza kutumika barabarani ilikuwa inatumika kwanza kwa ajili ya vyombo vya usafirishaji ambavyo vya baharini.
Tusome katika kitabu cha Mwanzo ili tuone hivyo. Mwanzo 6 mstari wa 14. Sikiliza hicho kitu na kitatusaidia. Mwanzo 6 mstari wa 14. Bwana anamwambia Nuhu ajitengenezee nini? Safina. Sikiliza anavyosema, jifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje. Kwa nini? Kwa lami. Kwa hiyo manake lami ilikuwa ikizuia maji yasiingie ndani ya safina. Mwanamke huyu alikuwa na ufahamu, kwa sababu chimbuko lake la babu zake wote wametoka katika uzao wa huyu mtu anayoitwa nani? Nuhu. Kwa hiyo anachukua hiyo lami peke yake akaanza kuipaka ndani na nje, anaziba. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Anaziba kusudi, mtu mmoja anasema amen, kusudi maji yasije yakaingia ndani, kwa sababu maji yakiingia hiki chombo kitazama, mtoto pia atazama, atampoteza mtoto wake. Hivyo vyote anavitumia kwa ajili tu ya mtoto. Wakati huo mtoto yuko pembeni. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ni kazi ambayo kila baba wa imani kazi yake kubwa ni kutulia, kuzidi kufikiria namna gani naweza nikafanya ili kwamba huyu mama, huyu dada, huyu kaka, huyu mtu hivyo asije akazama kabisa. Ndio maana naweza nikakuita pia nikakueleza katika maisha yako, acha hiki, fanya hivi. Nia yangu ni kuzuia tu kwamba usije ukafanyaje kwa neno ulilolisikia, usije ukazama. Kuna kitu kinakuja kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo akaweke hiyo lami, maji yasipite, pasiwepo na chemchemi yoyote ya giza inaweza ikaingia kwa ajili ya kuvuruga mipango yako. Manake ni ulinzi tosha. Manake alikuwa anaweka ulinzi. Biblia inasema hivi, waheshimuni sana watu ambao wanayowafundisha, kwa sababu watu hawa ni walinzi wa roho zenu, watakuja kutoa hesabu. Manake kama hivi mlivyo hapa, kama nitawafundisha vitu vya uongo, nasubiria siku moja kuja kutoa hesabu, kuulizwa ulichokifundisha wale watu sio kweli. Kwa nini uliwafundisha hivyo? Kwa sababu umewakosesha, na wewe njia yako itakuwa ni moto. Hivyo mtu mmoja amenyelewa. Anasema waheshimuni wanayowafundisha kwa sababu ni walinzi, na kila ulinzi ulio mwema ni neno la Bwana. Kumbe neno ndiyo ulinzi. Linapotengenezwa, linapowekwa sawa, neno lililonyoka. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Jambo la tatu, sifa. Hiyo sifa, nilipoangalia sifa maana yake ni kukarafatia. Sasa nikaanza kuuliza karafatia maana yake kwa watu wanaoongea Kiswahili vizuri zaidi, wakasema maana yake kukarabati. Ni mafuta yaliyokuwa yanatumika namna ya kukarabati, yani kutengeneza. Ni kama mafuta mazuri yanayopakwa kwa kukarabati. Kwa hiyo ukisema kukarabati nyumba, maana yake ni kuiweka iwe safi, imenyoka, inang'aa. Hiyo ile mafuta aliyokuwa ameipaka. Maana yake hiyo sifa ni mafuta. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vitatu vilivyotumika, kuna maombi, kuna neno la Mungu na kuna mafuta. Haya mafuta ndio anaweza akabeba mtu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Haya sio mafuta ya upako. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Napofundisha tunasema jamani, Mungu akujaze na nguvu yake. Napoeleza nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu, nakwambia ili uende vizuri unahitaji kuwa pia na Roho Mtakatifu. Mtumishi, bila Roho Mtakatifu umekufa mtumishi.
Hata watu wako hawezi wakapiga hatua. Kanisa litakuwa na maisha yale yale kila muda na kila wakati. Mtu anasali bado haoni tofauti yoyote hata kidogo katika maisha yake. Hapana, kuna vitu mpaka ni lazima vijitokeze. Mtu mmoja anasema amen. Hiyo ni kazi ya mafuta inayolainisha lami iliyo ngumu sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Sababu kuna muda unaweza ukaongea maneno yakaumiza, ni sawa, ila Roho Mtakatifu anatengeneza. Jina la Yesu barikiwe sana. Roho Mtakatifu anatengeneza. Mtu anasema katika yote lakini Mungu ni mwaminifu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo haya mafuta ya sifa ni Roho Mtakatifu ambaye pia katika ulimwengu wa roho, ili kutengeneza safina nzuri, mama huyu au mchungaji unahitaji kuwa na mafuta ya sifa njema, ili unapoomba mbingu itike, unapoomba mapepo yakuogope, yaogope kile unachokitengeneza. Utakapomwambia mwanao nenda ukafanye hiyo biashara, nenda kwenye lile, nenda ile mahali, sehemu ile unapoenda utafanikiwa, hivi 1 2 3. Akienda mafuta ya sifa yapo juu yake. Akifika mahali pale, Mungu wa neema atakuwa pamoja na yeye. Hala hawezi akapata hofu wala hawezi akazama. Jina la Yesu barikiwe sana. Jambo la nne linalotokea baada ya kumaliza hiyo safina, manake baada ya kutengeneza chombo cha safari, anamchukua mtoto yule, anamweka mle ndani. Jina la Yesu barikiwe sana. Kumbuka katika Isaya 18 Biblia inasema unatengeneza vyombo vya nyasi na kuweka wajumbe ndani na kuwatuma waende sehemu ya mbali, mahali kwenye taifa ya watu wazito, watu wenye nguvu, watu wanayomiliki na kutawala watu. Manake huyu mama kile chombo kilichokuwa alikuwa anataka kumtuma mtoto wake mahali ambapo sio mahali pa kawaida. Alitaka kumtuma sehemu ambapo sio ya kawaida. Huyu mama alikuwa na ujasiri, alijua nitakapomtuma huyu mtoto na hivi vyombo nikishatengeneza hichi chombo, hata kama kuna uchawi wa namna gani, huyu mtoto hawezi akalogwa. Mama alijua mwanangu nataka kumtuma mahali pasipokuwa pa kawaida. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba wana ni mishale katika mikono ya mashujaa. Manake mzazi yoyote aliyobeba mishale ambaye ni watoto, anapovuta ule mshale inabidi ajue ya kwamba ni wapi mshale utaenda kutua. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba Mungu wa neema ninayotumikia akutue mahali ambapo patakapofanya sifa yako, hata kama ni katikati ya wachawi, wewe tua na Bwana akufanikishe. Tua kwa biashara yako katikati ya wachawi, wanunue na ufanikiwe kwa hela hiyo ya kwao. Sikiliza, utatua mahali ambapo kuna watu wanatumiaka chuma ulete kwa ajili ya kuiba fedha ya watu. Bwana atakutua mahali pale na biashara yako wewe. Wanaotakuiba wewe, watawaiba wengine, watakuja kununua kwako, ili kwamba kwa wewe ukajenga na kufanikiwa, ili kwamba kwa wewe ukapiga hatua. Ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo ya kwamba kuanzia jioni ya leo hautazama wewe kwa jina la Yesu, hautazama kwa uchawi, hautazama kwa uganga, hautazama kwa mizimu, hautazama hata kama umezaliwa kwenye ukoo ambaye watu ni wachawi wa kutosha. Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, unahitaji kuwa na safina tu, unahitaji kuwa na hiyo safina, itakupeleka mahali ambapo wachawi wapo, lakini wao watasema huyu ni wa kwetu. Sema amina. Unajua wachawi wanaweza wakasema msimloge huyu kwa sababu tunaona kama tunafanana naye. Sio hivyo. Katika ulimwengu wa roho, muda unapofika Bwana huwa anaachilia neema. Anawaambia wale wachawi, wanakuangalia, wanakuonea tu huruma, wanasema haka kenyewe kanini kanini. Kumbe Mungu anaachilia huruma ili wazidi kuja kwako, wakupende, wafanye na vitu vikubwa kwa ajili ya maisha yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Mungu wa rehema atetee maisha yako katika jina la Yesu. Sema sitazama katika damu ya mwana kondoo. Sikiliza, hakuna mwanangu yoyote wa imani atakayeanza kitu ndani ya mwaka huu na akazama. Ukianzisha safari utaimaliza, ukianzisha biashara utavimaliza, mipango ya ndoa utaimaliza, ukipanga chochote utafika mpaka mwisho, kwa sababu Walawi wakianza wanamaliza. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi.
Makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninacheka na kumbuka Agape. Watu wote wanamuonea tu mauti. Tunakuonea mauti. Tunakuonea mauti. Utajifungua mauti. Ananiambia baba, watu wanajionea mauti. Nikamwambia kwanza sitaomba, jambo la kwanza, jambo la pili haufi. Eti umesema ukianza kujifungua mtoto sijui mtoto ana kilo 2, maana yake hawezi akazaliwa. Kilo 2? Sijui kilo 2, sijui ngapi. Wamesema huyu mtoto hawezi aka gram. Ni gramu au kilo, nyinyi wenyewe mnajua jamani. Sijui kilo gramu nyinyi mwenyewe mnajua. Maana yake mtoto sijui awe na gramu 3, sijui kilo 3, sijajua. Nikamwambia siombe. Hey, dada zake wanasema, hey, jamani, baba baba sisi tunaingia kwa maombi. Nikamwambia ingieni kwa maombi, nitaendelea kula ugali na atazaa vizuri. Atazaa kabisa. Nikamwambia ndio. Maombi baba, nikamwambia hakuna maombi. Atazaa vizuri. Mungu hawezi kumweka mtoto ndani nani sijui nini na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana wanaenda kumpima mtoto. Ndio siku ilikuwa ya kujifungua. Wanamwambia kwamba mtoto uzito umeongezeka, umekuwa na ni 3 sijui. Sijui kilo 3 sijui. Anapiga simu. Eti baba uzito umeongezeka. Nikamwambia mimi bado, nyinyi bado uliza dada zako bado yuko kwenye mfungo. Mimi bado nakula ugali, utajifungua vizuri. Najua. Nimejifungua sana. Sikiliza, watu wanaweza wakakuonea ndoto mbaya. Watu wanaweza wakakuonea maono mabaya. Ila wewe jua kitu kimoja. Mungu ulionaye ni mkubwa kuliko ndoto ya wanadamu. Niliwaambia hivi, kuota ni vizuri, hatuzuii mtu kuota. Ili jambo mbaya kukufikia wewe, ile haliwezekani. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hivi kuna watu wanaamini kabisa Mungu yuko pamoja na wao. Kinachofuatia wanamchukua mtoto wanamweka ndani. Nayo Isaya anasema ndani ya kila chombo cha nyasi kinachoingia ndani ni nini? Ujumbe, taarifa. Hivyo mtu mmoja amenyelewa. Manake anayeweza kuingia ndani ya chombo cha nyasi amebeba nini? Taarifa, ujumbe. Manake huyu mtoto wa kiume wanapomtengenezea safina kuna taarifa. Kwa hiyo huyu mtoto ni taarifa kwa ajili ya wale watakayompokea. Utakuwa taarifa wewe kwa ajili ya watu. Hiyo taarifa inaandikwa na nani na inatengenezwaje? Na taarifa ni nini? Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Tunatafsiri neno la Bwana. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 samani. Biblia inasema, lakini nafsi mwangu nalikusudia hivi, nisije kwenu tena kwa huzuni. Maana mimi nikiwatia huzuni, basi ni nani anifurahishaye mimi ila yeye azunishaye nami? Nami niliwaandikia neno hilo niliyonijibu nisema huzuni. Oh. Jamani, samahani nilikosea. Ni Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu na kutoka kwenu? Ninyi ndimi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Barua ni nani? Mjumbe ni nani? Ni mtu. Mtu mmoja anasema amen. Mstari wa 3 anasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo Ni mioyo ya nyama. Wanapochukua mtoto kijana, wanamweka ndani ya safina. Mtoto ni barua inayoenda, kwa sababu kupitia Isaya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, wanayoingia katika vyombo vilivyotengenezwa na nyasi, watu hao wamebeba ujumbe. Watu hawa wana habari. Nani aliyoandika? Paulo anasema nyinyi ni barua, tumeandika si kwa wino. Manake kuna mama aliyoandika, kuna mtumishi aliyeandika kupitia vile alivyopokea maneno aliyosoma, akaona wewe uliokuwa unaamini hauwezi ukafanikiwa kwa sababu kuna wachawi katika ukoo na familia yako. Wewe uliokuwa unaamini ya kwamba siwezi nikaendelea kwa sababu kuna uganga, mizimu ya kwetu, bibi babu, sijui vitu gani. Lakini unapokuja hapa nakwambia hivi, wewe uliye hapa, wewe uliye hapa, wewe ni nuru ya Bwana, wewe ni taa ya Bwana. Manake ninaandika katika roho yako vile Mungu alivyonipa, naandika juu yako, nasema wewe ni tajiri wa Bwana. Hata kama umesema ni maskini, wewe ni tajiri wa Bwana. Hata kama watu wanasema wewe huwezi ukapiga hatua, hivi vyote vinakuja kwa sababu kuna mtu anaandika. Acha nitangaze na mimi katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Zima tu. Piga hapo nani zime. Jamani. Pigeni hapo izime. Safi.
Ile waya juu inawaka bado. Ndani inawaka.
Ndani inawaka. Kaa sasa chini, weka tu.